Mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika fursa ya kuelimishana mawili matatu, na tukiwa na Miriam wa Migomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, na pia vile vile tukiwa na Bi Msafwari kutoka County 001. Wanasemaje?
Naam, tuanze na Miriam. Naona jumbe zimekuwa nyingi. Miriam, tuanza na wewe leo. Inakuwaje kwamba wanaume wako na uwepesi sana wa kuhudumia watu wao wa nje badala wale wa nyumbani? Miriam.
Naomba nijibu kama yaani mwanaume ukiwa ni mke, sidhani kama ana uwezo mwanamke mwingine wa, lakini turudi nyuma, huyu mwanaume anayehudumia mwanamke ana sababu. Sababu ni ipi? Inawezekana mke alikuwa si sahihi kwake, kalazimishwa na wazazi wake, moyo hauko moyo. Lakini huyu mwanaume ambaye leo anayeweza mchepuko ama mwanamke mwingine, inawezekana huyu mwanamke kabla hajaolewa alikuwa akitumia ndoani kumvuta, kuweka tambo, kumvuta samaki, lakini ameingia ndani anasahau wajibu wake. Kwa mfano, mwanamke lazima ujipambe, hata kama umekwenda, lakini uko ndani ya ndoa lazima uwe na mvuto wa kumvutia mwanamke. Sasa unamkuta ndugu mwanamke mwingine hana manukato, ananuka kwapa, unasema huyu kapaka nini kwenye kwapa? Anamtia mwanaume. Lakini pia haweki maungo yake yakawa nadhifu, kwa sababu hakuna kitu kizuri kwa mwanamke kama kuvutia. Mwanaume wako alikupendea nini? Macho, inawezekana uko na wanja. Mwanaume wako alikupendea lipstick, inawezekana uko una lipstick nzuri, inawezekana uko unatengeneza nywele nzuri. Lakini tunarejea kitu kingine, inawezekana hana kauli nzuri kwa mume wake. Inawezekana ni mfanya biashara, kipato kiko kikubwa kumzidi mwanaume. Inawezekana ni mfanyakazi, kipato kikubwa kuliko mwanaume. Mwanaume unaona hii shida ya nini? Na inawezekana mwanamke huyu huyu ambaye yuko ndani yuko kifedha zaidi, mume akiumba habari naye hana, lakini ana mwanamke wa nje leo hii anaweza kumtengenezea hisia. Mwanaume akisema sina, mwanamke anaendelea kumweka hata kama huna. Lakini haitoshi Rashidi, hakuna nyumba ikiwa na kelele mwanaume anaweza akasimama hapo, hakuna. Hakuna kiumbe ambacho hakipendi kelele kama mwanaume. Hakuna kiumbe ambacho hakipendi maneno kama mwanaume. Nimemzungumzia huyu mwanaume ambaye leo hii anakwenda kuhonga nje, lakini narudi kumzungumzia mwanaume mwenye tamaa. Kuna wanaume ni malimbukeni. Kuna mwanamke ni mzuri, anajua kupaka lipstick, anajua kupaka wanja. Hii ni hulka. Hulka huwezi kuibadilisha hata kidogo, hata iweje, kwa sababu moyo wake umeumbiwa hivyo kwa mwanaume. Lakini tukirejea kwa baadhi ya wanawake wengi, sisi wenyewe ndio tunaogawa waume zetu. Tunatengeneza kitu kinachoitwa mazoea. Kila nikiingia ndani nakuta kitanda kiko pale pale, kila nikiingia ndani nakuta sofa iko pale pale, kila nikiingia ndani nakuta meza iko pale pale. Rashidi, Lulu, mapenzi yana mbinu kubwa, na ndio maana nakwambia mapenzi ni falsafa ndefu. Mlimwengu usije ukamnukuu mtu vibaya. Ni lazima kama unavyoona nyama, kuna siku utaikaanga, kuna siku utaipika supu, kuna siku utaipika kwenye pilau, kuna siku utaipika mchuzi, lakini kuna siku utaikausha, lakini ni nyama hiyo hiyo. Sasa huyu mwanamke ana mbinu gani za kuweza kumfanya mume wake akatulia ndani?
Na bila shaka asante sana Miriam kuweza kutuelimisha, japo angavu inatupiga chenga, lakini tumeweza kuyapata mengi tunapokuwa anazungumzia. Bi Msafwari, umefuatilia kwa makini, wasemaje kuhusiana na hii hoja?
Kwa kweli sijasikia kabisa vile alivyokuwa akiongea, sauti siipati kwa uzuri. Kwa hivyo muniulize swali, manake sikumsikia kabisa.
Na Bi Msafwari, maoni yako ni yapi kuhusiana na wale wanaume ambao wanahudumia watu wao wa nje badala wale wa nyumbani?
Okay. Sawa kabisa Lulu, hapo naweza nikajibu. Mimi maoni yangu ni kwamba hao wanaume wanaohudumia Mipango ya kando. Kwanza, jambo la kwanza ningependa kujulisha mwanamume yote ambaye ako na mpango wa kando na akamsahau mke wake. Nimekuja kugundua kuna shida inayotokea kwamba hamwangalii mke wake, ako kwa mpango wa kando. Kuna maradhi ambayo yanatokea yanampata. Kwa mfano ni mwanamume, sisemi ni ugonjwa mkubwa, kuna maradhi kama vile stroke. Unakuta kwamba huyu mtu kwa sababu alitangatanga na mpango ya kando, akawa hana msimamo wa mke, huyu mke labda alikimbia kwa sababu ya zile shida alizoziona katika hiyo mpango ya kando, kumkosa yule mume. Utakuta kwamba huyu mwanamume hana mtu wa kumuuguza. Maanake tunazungumzia yale tunayoyapitia. Unakuta kwamba mtu unamuguza wewe, si nani wako, lakini inabidi umfunge kama ni pampa, kama amefikia hapo inabidi umuoshe. Na mtu mke wake alienda kitambo kwa sababu ya nini hino ya mpango wa kando. Nataka niwakumbushe wale wanaume wote wako kwa mpango ya kando, zungukeni, lakini elewa kwamba mke wako, kama mke wako yuko, mwangalie mke wako. Kwa sababu usipomwangalia mke wako, wakati matatizo yanapotokea unakuta kwamba huna wa kukuangalia, na unapopigwa chenga, wanapokondokea, yule mke pia labda alikuwa ameukondokea. Lakini nataka nikwambie, yote unayoyafanya, elewa miaka inaenda, hairudi nyuma, yaenda mbele. Kuna siku utatamani, kwa mfano kama ni huyo mtoto ulimlea katika njia nzuri ya kumwelewa mama na ya kukuelewa kwamba yule baba, waangalia wale watoto wako. Maanake katika wengi hawa mpango ya kando, mpango wa kando wanahudumiwa vizuri mpaka na watoto wake, lakini huyu mama aliyeko hapa nyumbani hata watoto wake hawahudumiwi vizuri kama mpango wa kando. Lakini swali langu, je, kwa wale mnaokwenda nje, mnaelewa kwamba kuna kesho? Mnaelewa kwamba miaka inaendelea? Unaelewa kwamba huyo mke na hawa watoto ndio watakaye kuangalia katika maisha yako?
Lakini tunarudi pale pale Bi Msafwari, inakuwaje kwao wana uwepesi zaidi, wana uwepesi wa kutumikia watu wa nje na wale wa nyumbani wanawatelekeza?
Naam mwanangu.
Mbona inakuwa hivi?
Labda mimi nitazungumzia hivi. Wakati mwingine unakuta kwamba mtu anaolewa ndani ya nyumba, alafu unakuta kwamba mambo mengi anachukulia kwamba ni mazoea. Yaani unaona kama kitu ni cha kawaida. Huchukulii ule uzito wa yule mume kwamba huyu ni mume wangu, na ukampa huduma zote kwa uzito, ukielewa kwamba ni mume wako. Sasa wakati mwingine unakuta kwamba linapokuwa kwamba yule mume kwa mfano hapati zile huduma zote, zingine huchangia yule mwanamume kwenda nje. Wengine huchangiwa na ile hali wanaikuta ndani ya nyumba. Lakini nasema hivi, ikiwa mama ataelewa mambo yake, majukumu yake, na akagundua kidogo tu huyu baba ameanza kwenda nje, achunguze aone sababu iko wapi, yani sababu iko wapi kwake. Maanake wakati mwingine ni wewe umesababisha. Labda yule bwana akiingia kila wakati unamwambia arudi pale pale ulipotoka, rudi pale pale ulipotoka. Na unajua mtu unapomwambia rudi, na nakwambia wewe anaambiwa rudi na kweli anatoka anaenda. Je, unapomwambia arudi anaenda wapi? Tuelewe wale mama, kama uko ndani ya nyumba wewe waliachwa wote ukaolewa wewe. Kama uliolewa wewe, elewa kwamba yule mume ni wako. Na kama ni wako, ringia lile jambo la kuambia wewe ni mke wa fulani. Wanatamani wawe mke wa huyo fulani lakini hawatakuwa. Basi utoa huduma kwa uzuri. Kuwa mnyenyekevu kwa yule mwanamme, ukielewa kwamba yule mwanamme aliwaacha wale lakini akakuchagua wewe uwe ni mke wake. Lakini unapokuwa kwamba unaona kwamba nenda pale pale, si mimi kwangu chakula hakivi vizuri. Kama unaona hakivi vizuri, zidisha mkono, chakula kive vizuri. Lakini ukiwa unamwambia nenda, ataenda. Lakini unapomkaribisha kwa upendo, atatulia kwako kwa upendo. Tuwe na sauti nzuri ya kunyenyekea, ya kuongea na mume. La, hata kama umesoma ama umefanya nini, mabuku umeyabukua, ikiwa umesema yes I do, hudumia mume wako.
Naam, na nafikiri maoni ni mengi na pia kwenye mtandao labda wananchi wanasemaje ili kuhusiana na hii mada Lulu.
Naam, kuna hili swala Bi Msafwari, naona jumbe zikiwa nyingi, wengi wanasema mpango wa kando huingia wakati bibi anapojifungua.
Naam.
Wanaume wengi wanasema kwamba walianza tabia hiyo wakati bibi ameenda kujifungua.
Bibi alipojifungua.
Naam.
Lakini sasa hiyo ni bad manners. Manake kama wewe unajua kwamba mke amejifungua, katika tamaduni zetu mke anapojifungua na ukaanza mpango wa kando, hata huyu mtoto wako akibebwa atakuwa kama ako na kwashako.
Kwa sababu wewe umeenda nje ukiwa una mtoto. Mimi naelewa kwamba hii mpango wa kando ni wanaume wengi hufurahia sana mke wake akijifungua. Pale huduma ya mama inapopungua kwa huyu bwana, pale zile sauti zinazokuwa ni kama si zile za kawaida, ndio mpango wa kando huwa unaanza. Lakini sidhani kama wanaume wote mke wake akijifungua anaenda kwa mpango wa kando. Na nawakumbusha wale wanaume huwa mnaenda mpango wa kando ikiwa mke amejifungua, unamchira mwanao. Ni makosa. Yule mtoto toka mpatia maziwa aina gani, habadiliki ngozi, ataanza kutokwa na nywele nyeupe, hata huelewi ni maisha aina gani. Kwa hivyo mchunge kuchira watoto.
Naam, kuna kitu ambacho nafikiri kwamba ili kuweza kutatua hichi kitendawili, ukisema kwamba mume wako ana mpango wa kando, tayari huwezi kupata suluhisho. Kwa sababu kwanza umekataa kukubali ule uzito ule upande ule wa pili. Ukisema mume wako amependa msichana mwingine, nafikiri hapo ndo mjadala unaanzia. Maana ukimuita mpango wa kando ni kama umedunisha, lakini hawezi kuwa mpango wa kando kama ametafutwa. Kwa nafikiri cha msingi tuseme kwamba mume amependa msichana mwingine. Kwa nini? Labda pengine ukijiuliza swali kama mwanamke itakusaidia kujirudi, kujitathmini, kuweza kujiangalia. Alafu pili pia kuna bosi wangu mmoja, siwezi mtaja jina, lakini amenikumbusha falsafa moja, anasema nguo ambayo unaipenda sana huwezi kuwa unaifua mara kwa mara. Manake ikichakaa utaivaa tena.
Ukimaanisha nini?
Ni maoni yake, sio maoni yangu. Kwa hiyo nafikiri Bi Msafwari tuje tulizungumzia kwamba nafikiri tunakosea tunaposema kwamba watu wana mipango ya kando. Sawa, niseme mume anaweza kupenda mtu mwingine, mke pia anaweza kupenda mwanamume mwingine. Tuanzie hapo. Je, tukiweza kukubali sentensi hiyo, basi kujua kwa nini inakuwa rahisi. Tukiita mipango ya kando hatuwezi pata suluhisho milele.
Lakini unajua unaweza kuwa na mpango wa kando na umpendi.
Aha.
Ngumu.
Kupenda ni tofauti.
Ngumu.
Ngumu.
Lakini Bi Msafwari, kupenda ni tofauti.
Wajua ni kitu kimoja, unajua hata anayefungua soda kuna mwenye anafungua hata kianywa kinasikia ile sauti tu. Kabisa.
Naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo, lakini nahisi kwamba hatujalitendea haki ili swala letu siku ya leo, manake Miriam pia tukuweza kumpata vizuri.
Kama ule
Basi ni
haya, nikuregeshe sentence yako nitengeze vizuri. Halijatendwa kama ulivyotaka wewe. Kwa hiyo tutaendelea juzi.
Haya, tukutane weekend ijayo Mola atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia utazamaji.
Nami naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.